Mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amejinyakulia tuzo ya Malkia wa Nguvu kwa mwaka 2022, tuzo zinazotolewa na kampuni ya Clouds Media. Pamoja na Rais Samia, pia timu ya mpira ya wanawake Twiga Stars imejinyakulia tuzo, naye mwanadada Rita Paulsen akishinda tuzo ya muziki.
Kutokana na majukumu ambayo yanawakabili Twiga Stars usiku wa leo hawajaweza kuwa na sisi hapa. Kwa hiyo Sports Lady kutoka mjengoni, Priska Kishamba anakwenda kuipokea tuzo hiyo kwa niaba ya Twiga Stars. Naomba Priska upokee tuzo. Upokee pia na cheti kwa niaba ya Twiga Stars. Asante sana Neema Msitha, asante pia Lilian mdau wetu. Nishukuru sana na tuwapongeze tena Twiga Stars kwa ushindi huu ambao wameupata. Priska, labda kama una mawili matatu kwa niaba ya Twiga Stars, karibu.
Mimi kama msimamizi wa sekta ya michezo kwa maana ya taasisi ya serikali ya Baraza la Michezo la Taifa, ninaitambua juhudi kubwa ya Twiga Stars, na mara nyingi au mara kadhaa tumekuwa tukiwaambia timu zingine waige mfano wa Twiga Stars. Twiga Stars ni malkia wa nguvu, na sio Twiga Stars peke yao. Kwa sekta ya michezo wanawake wanafanya mambo ya kutisha sana. Siwapendelei kwa sababu mimi ni mwanamama, lakini ukweli utabaki pale kwamba wanapokuwa kwenye site zao wanajicommit kama mama kweli anavyojicommit kwenye familia yake.
Madam Rita, kama una lolote la kuzungumza.
Kwanza asante Clouds kwa utambulisho huu, kwa kuona mimi nafaa kupokea tuzo hii. Pia nawapongeza kwa maandalizi mazuri na nawapongeza kwa kuendeleza hii platform ambayo inaendelea kuempower wanawake. Ningependa sana kutumia fursa hii kuambia wanawake tupendane. Pia ningependa kusema nawapongeza sana wanawake wote wenye kujitahidi kuinua wanawake wenzao, nawapongeza sana. Pia ningependa kusema natoa shout out kwa wanawake wote wanaojitahidi kuhakikisha wanapambana kuwa mfano kwa wanawake wenzao. Pia napenda kusema kwamba niwapongeze sana wanawake ambao wanajitambua, kujipenda na kujiamini ili waaminike kuwa mfano mzuri kwa wanawake wenzao. Kama wewe ni mwanamke na unaona huwezi, unajisikia kama huwezi, basi sijui wewe unakaa sayari gani. Kama rais wetu ni mwanamama Samia Suluhu Hassan. Wanawake tunaweza, tunaweza na tunaweza sana. Asanteni sana Clouds, asanteni sana wote mlio nominate. Asanteni sana na asante Sarafina. Kama mmemwona Sarafina, hiyo ndio site yangu. Sarafina, you make me proud.
Yes, naomba ukabidhiwe tuzo Madam Rita, please naomba ukamate tuzo yako, picha ziendelee, videos. Yes, hili ni bonge moja la tukio, tukio kubwa sana kumuona Madam Rita akichukua hii tuzo katika site ya burudani, na mfano halisi tumeona Frida anavyofanya vizuri, tumeona Sarafina na wengi wengi wengi, listi inaendelea. Kwa hiyo big up kwa Madam Rita, inshallah Malkia wa nguvu, kazi iendelee, tuko site. Thank you, thank you.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru Clouds FM kwa event hii ambayo takriban miaka 7, na pia kwa kutambua mchango wangu katika jamii, na wakaweza kunitafuta ili kujua Titi ni nani, Titi anafanya nini, na Titi ni mchango wake katika jamii ni upi. Kwa hiyo ningependa tu kuambia watu wote ambao wananitizama, wananifuatilia, naomba usikate tamaa kwa chochote unachofanya, ongeza bidii ili na wewe uwe malkia wa nguvu kama Titi Morris. Asante sana.
Asante sana Titi Morris. Amin. Congratulations. Unaweza kunyanyua tuzo yako kidogo juu waone. Ehe, DJ.
Certificate. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa Malkia wa Nguvu. Sio mchezo kuongoza ndege hazigongani juu. Nilikuwa natamani kujua inakuwaje kuwaje, hii inashuka, hii inapanda, hii na nini, na hazigongani, mambo yanakwenda sawa. Ndio maana ukiambiwa mwanamke au wanawake tukiwezeshwa tunaweza na tupo site. Makofi mengine tena kwa mama. Karibu sana kwa kusema chochote, Malkia wa Nguvu.
Asante sana.
Kunifikia siku ya leo na kuweza kupata heshima hii. Mimi mike huwa ni pati ya kitendea changu kazi, lakini leo mike hii ni ya heshima sana kwangu kwa sababu nimepewa heshima ya kipekee katika mwaka ambao ndio natarajia kustaafu kazi.
Usistaafu.
You can imagine miaka yote hiyo, lakini nimekuja kupewa heshima hii kubwa katika miaka baada ya miaka 34 ya kutumikia kazi hii. Nawashukuru sana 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 Clouds Media kwa kutambua mchango wangu katika taifa langu, lakini nawashukuru sana wanawake wote wanaoweza kuthubutu, tukiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, viongozi mawaziri wetu ambao kina mama nawaona, nawapa heshima zenu. Nashukuru sana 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 sana. Ni na furaha ya kipekee sana siku ya leo. Ila bado ninao mchango mkubwa kwenye taifa hili, kwa sababu bado tunataka kwenye sekta hii kina mama wengi zaidi wajitokeze, na mimi bado nipo naweza kutoa elimu kwa sababu ujuzi huu ninao, nitashare na wanawake wenzangu.
Tukiangalia takwimu tunaona kuna baadhi ya malkia wa nguvu wanawakatili wafalme wa nguvu, lakini wafalme wa nguvu wanawakatili zaidi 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 malkia wetu hawa. Tatizo ni nini? Lakini ndani yake kuna shetani wa uchumi amejificha. Tunawaomba kina baba, na nimemwomba mkurugenzi wa Clouds tukae tushirikiane na wizara. Kuna program fulani sasa hivi kwenye kimataifa inavuma sana, ni He for She, yaani kwamba nafasi ya wanaume katika kuwafanya wanawake wasikwame. Tunataka wanaume wa namna gani? Pengine tuwe na wafalme wa nguvu miaka inayokuja, nao waweze kujitokeza hapa. Kina baba oye, ili tuweze kusema kwamba huyu ni malkia wa nguvu, lakini huyu ni mfalme wa nguvu. Tunahitaji jamii yetu iwe ina sura hiyo. Usiku wa leo si wa kuongea mataarifa mengi sana marefu marefu, tunafupisha fupisha ili site hii iendelee kustawi kama ilivyopangwa. Niseme tu mchango wa wanawake Tanzania na duniani ni mkubwa. Mathalan, Tanzania takriban 51% ya wanawake ndio wapo Tanzania katika population, yani katika idadi ya Watanzania wote wanawake mnachukua 51%, lakini duniani naambiwa ni nusu ya dunia, idadi ya dunia ni wanawake. Hawa ni mamalkia wa nguvu wenye uwezo wa kufanya mambo mengi kwenye site mbalimbali, lakini wanahitaji kupewa uwezesho kama huu Clouds unaofanya. Kwa maana hiyo, serikali inatakiwa kuwasaidia katika operations zenu ili tuwafikie hawa malkia 51% ya Watanzania.